Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Naibu Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano. Kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante waheshimiwa wabunge. Sasa tumruhusu Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson atoe salamu za shukrani kama anazo. Asante, karibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa fursa hii ulionipa ya kutoa shukrani zangu baada ya kupigiwa kura na waheshimiwa wabunge. Ndugu zangu, nimetoka hapa muda si mrefu kuwaomba kura. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa heshima hii kubwa sana mlionionyesha siku ya leo. Ni wazi heshima hii si ya kwangu peke yangu, ni ya kwetu sisi sote, kwa sababu nitakuwa mtumishi wenu nikimsaidia Mheshimiwa Spika kwenye nafasi hii. Lakini pia niwashukuru sana sana kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Mbeya mjini kwa heshima hii kubwa sana mliotupa siku ya leo. Asanteni sana sana sana. Na sisi tunawaahidi waheshimiwa wabunge, kwa sababu ninyi mnafanya kazi kwa niaba ya wananchi wote nchi nzima, tunawaahidi kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu tukimsaidia Mheshimiwa Spika ili tutimize majukumu yetu. Sisi kama wabunge tunatarajiwa kuishauri serikali, kuisimamia serikali, wakati huo huo kuwawakilisha wananchi waliotuamini mpaka sisi kufika hapa. Na mimi kama mtumishi wenu naahidi nitashirikiana nanyi katika yale yote ambayo mtahitaji mimi niwasaidie, nitawasaidia. Kihitaji ushauri, mimi nitawapa ushauri. Lakini kwa yale mengine yote ambayo natarajiwa kumsaidia Mheshimiwa Spika, basi nitafanya hivyo kwa uaminifu. Asanteni sana kwa kura nyingi mlizonipa. Ni wazi sisi wote ni wabunge na sisi wote tungeweza kuwa katika nafasi hii ambayo mmeniheshimu kwayo mimi. Si kwamba mimi ni bora kuliko ninyi, lakini ni wazi mmenitanguliza mbele yenu, na mimi nitajitahidi kuwa wa mfano huko mbele ambako mmenitanguliza. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, asante sana Mheshimiwa Spika, asanteni sana sana viongozi wote mlioko humu ndani, na kwa namna ya kipekee asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru sana. Unaweza kurejea kwenye kiti chako sasa.